Kila unapoimba next time, make sure that you sing prophetically. Msifu Mungu prophetically. Mimi nikwambie ukweli, yani everything that you are doing to the Lord, it means a lot. Chochote unachokifanya mbele za Mungu kina maana. Sema amen. Unapokuwa unamsifu Mungu hauwasaidii praise team. Unapokuwa unapiga makofi mbele za Mungu hauwasaidii praise team. You are just helping yourself. Unajisaidia mwenyewe. Unapocheza hauoneshi mtu kwamba unajua kucheza. You are standing before the king. Mungu, ninajua ninapocheza, je, utanipa nini? Viwanja? Utanipa magari? Do you know Herod anamwambia mtoto wake, ukicheza, alipocheza akamwambia unataka nikupe zawadi gani? Alikuwa ni mfalme wa kawaida. What about the kings of kings? Vipi kuhusu mfalme wa wafalme? Unamsifu Bwana, umekaa, umenyosha miguu. Unajua mimi Mungu ni mrembo sana. Hapa kanisani hamna mrembo kama mimi. Sasa nikianza kucheza hapo watanishangaa. Nani alikwambia wewe ni mrembo kuliko wote? Who told you? Nani aliyekuambia kwamba wewe ni mzuri kuliko wote? Nani aliyekuambia kwamba wewe una upako kuliko wote? Piga kelele, mimi ninachukua umiliki wangu kwa chochote ninachokifanya kwa ajili ya Bwana katika jina la Yesu. Keti mahali ulipo katika jina la Yesu. God bless you praise team. Mshangilie Yesu kwa ajili ya praise team. Mshangilie Yesu kwa ajili ya wapiga vyombo. They are doing amazing work. Wanafanya kazi nzuri. Wanakuwepo hapa almost every day kufanya rehearsal ili waje kumhudumia Bwana kwenye madhabahu siku ya Jumapili. Mungu awabariki sana na Mungu akumbuke dhabihu yenu ya sifa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tupo kwenye siku 100 za kumiliki, 100 days of dominion. Mwambie mwenzako ndani ya siku 100 nitamiliki kilicho cha kwangu. Mwambie tena nitamiliki kilicho cha kwangu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na ndani ya siku hizi 100 tarajia ya kwamba haya yatakuwa sio maneno au kauli mbiu, itakuwa ni kitu halisi kwenye maisha yako. It is very dangerous when you are praying, you are fasting, na yote unayoyafanya yanakuwa ni kama kauli mbiu. Usifunge kwa ajili ya kauli mbiu. Sema amen. Hii sio kauli mbiu ya kunogesha maombi. Huu ni uhalisia ambao unaenda kuonekana kwenye maisha ya mtu mmoja. Piga kelele haleluya. Piga kelele tena haleluya. Sema mimi nitakuwa na ushuhuda. I will carry my testimony. I will carry my testimony. Sitabaki bila ushuhuda. Piga kelele tena, sitabaki bila ushuhuda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya jana tulikuwa tumeanza, kuna kitu ambacho tulianza kujifunza, nafikiri mpaka jioni tutakuwa tunamalizia. Na tulikuwa tunajifunza kuhusiana na the story of Joseph and dominion. Simulizi ya Yusufu na utawala au kumiliki. Amen. Na siku ya leo tutakuwa tunaendelea the story of Joseph and dominion part 2. The story of Joseph and dominion part 2. And this part 2 tutakuwa tuna concentrate Joseph in the house of Pharaoh. In the house of Potiphar, not Pharaoh. Potiphar. Amen. Joseph in the house of Potiphar. Tutaangalia maisha ya Yusufu akiwa ndani ya nyumba ya Potiphar. Na ni namna gani dominion ilikuwa ina manifest, umiliki ulikuwa unadhihirika. Amen. Tutakuwa tunaangalia ni namna gani umiliki ulikuwa unaonekana kutokea hapo. Amen. Twende kwenye Mwanzo sura ya 39. Mwanzo sura ya 39. Sura ya 38 inaelezea familia ya Yakobo na michakato iliyokuwa ikiendelea wakati huo. Sura ya 39. Twende pale. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi wa Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa Pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Kuna mtu anaelewa ninachosema? Piga kelele haleluya. Now, tutakuwa tunaangalia mambo kadhaa. Jambo la kwanza ambalo tutakuwa tunaliangalia kutoka kwenye story, nitakuwa naenda tunasoma then na kuonesha kitu. Jambo la kwanza tutakuwa tunaliangalia ni uwepo wa Mungu na kumiliki. Uwepo wa Mungu na kumiliki. The presence of God and dominion. The presence of God and dominion. Maandiko nasema basi Yusufu akaletwa mpaka Misri. Now, Yusufu amepelekwa kwenye new territory. Amepelekwa kwenye eneo jipya. Hajawahi kukaa, hajawahi kuishi. Now, understand this. Mara zote mtu anapoenda kwenye mahali papya au sehemu mpya, tunategemea mazingira yanaweza yakamdisappoint. Sogeza baba. Amen. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema akapelekwa mpaka Misri, akanunuliwa na Potifa. Kwa tafsiri rahisi, maana yake Yusufu alikuwa ni mtumwa. Mungu awabariki. Yusufu alikuwa nani? Alikuwa mtumwa. Amepelekwa akauzwa akawa mtumwa. Mstari wa pili, Bwana akawa pamoja. Kila mtu piga kelele. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Piga kelele tena. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Wow, this is a beautiful story now. Bwana akawa pamoja na mtumwa anaitwa nani? Yusufu. Angalia kitu kinachotokea. Maandiko yanasema Bwana alipokuwa pamoja na Yusufu naye akastawi. Haya, sema akastawi. Maandiko yanasema and the Lord was with Joseph and he was a prosperous man, a slave in the land of Egypt. Mtumwa ameenda kuuzwa, alafu maandiko yanasema akastawi. Come on. Ameenda kwenye nyumba ya utumwa, alafu maandiko yanasema akastawi. Nisikilize, hakuna kitu kitakachokuzuia wewe kustawi. Niko hapa kukuambia kama uwepo wa Bwana utaenda na wewe, hakuna kitu ambacho kitakuzuia kustawi. Maandiko yanasema Bwana akawa pamoja na Yusufu. Alipokuwa pamoja na Yusufu kwenye nyumba ya utumwa, kwenye nyumba ya mtu, akastawi. Listen to me. You are not limited anywhere. Unaweza ukawa kwenye ofisi ya mtu umeajiriwa and you can become richest person in the office. You don't understand me. Unaweza ukaenda kwenye mkoa ambao haujazaliwa, because of the presence of the Lord, unaweza ukafanikiwa kwenye huo mkoa. Nani aliyekwambia Dodoma ni nchi kavu? Ni nchi kavu kwa sababu huna hela. Wangapi wananielewa ninachoongea? Uwepo wa Mungu ukienda na wewe mahali popote, nchi kavu inageuka kuwa nchi yenye kijani. Wakati watu wanaliona jua, wewe unaweza ukakiona kivuli. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uwepo wa Bwana. Maandiko yanasema Yusufu akaingia kwenye nyumba ya Potifa. Ghafla alipoingia kwenye nyumba ya Potifa, mambo yakaanza kubadilika. Nyumba ya Yusufu ikaanza kujaa, nyumba ya Potifa ikaanza kujaa baraka. Wangapi wananielewa? Kwa nini inajaa baraka? Inajaa baraka kwa sababu a blessed man has entered. Kwa nini nyumba ya Potifa inajaa baraka? Kwa sababu ya mtu aliyebarikiwa ameingia. Nisikilize, mtu yoyote ambaye ametengenezwa kwa ajili ya kumiliki, mahali popote anapoingia panabadilika. Do you know, kuna washirika wakiingiaga kwenye kanisa, hilo kanisa linaanzaga kustawi. Natamani kuwe na mshirika mmoja wa World Shakers ambaye toka ameingia World Shakers kuna watu wanaanza kuja, wanasema kwa nini tunaenda? Tunaenda kwa sababu ya dada fulani anatuleta kanisani, kwa sababu ya kaka fulani anatuleta kanisani. A sign that you are a blessed man ni when you attract blessings. Ishara ya kwamba umebarikiwa ni wakati unavuta baraka kwa watu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Angalia maisha ulionayo, unavuta kitu gani? Maandiko yanasema Yusufu ameingia kwenye nyumba ya Potifa. Ghafla alipoingia, Vitu vikaanza kustawi. Nisikilize. Je, wewe ni mzigo au baraka kanisani? Ukiona mtu anasema, pale kanisani panajua mimi siwezi kusali pale, wameweka maturubai. You can change this turubai to become a bati. Kwa sababu you are a blessed man. Kama wewe kweli umebarikiwa, usikimbie bati. Kaa hapo hapo ambapo hapana bati. Alafu kupitia wewe badilisha mazingira. Yusufu mbarikiwa alikuwa hakimbii mazingira. Hakimbii vitu vinapoonekana vifai. Hakimbii mazingira ambayo yanaonekana ni mabaya. He was there to change the environment. Kuna watu ambao wakionaga mazingira yafai wanakimbia. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Listen to me. Mafanikio ya kwenye huduma, mafanikio ya kibiashara yanaamuliwa na uwepo wa Mungu uliobeba ndani yako. I don't care nipo chini ya huduma fulani, I will prosper under that ministry. Ukiona mtu anasema mimi unajua nanyimwa na sipewi nafasi, sipewi nafasi. No, sio kwamba upewi nafasi, wewe sio mbarikiwa. Watu waliobarikiwa ambao wamebeba baraka ya Bwana kwenye vichwa vyao, no matter wameenda mahali gani, they prosper. They are unstoppable. Amekaa mahali kwa sababu yeye ni mbegu, anastawi, anachomoza. Tatizo la watu wengi, unajua mimi nimekaa kwenye ile ofisi, bosi wangu hanipendi. Pamoja na kwamba bosi wako ana kisirani, listen to me, hawezi akazuia baraka zako. Haijalishi wewe ni mtumwa kwenye ardhi ya utumwa, nobody can stop your blessings. No devil can stop your blessings. No devil can stand and say no to this man. Hakuna mtu anayeweza kunizuia Dodoma. Hakuna mtu anaweza kanizuia Tanzania. Nimetengenezwa kuwa baraka. Mimi ni bulldozer hapa Dodoma. Nobody can stop me. Ayayaya, haujanielewa kitu ninachozungumza. Kuna mtu mmoja anasema, Apostle, utaendeleaje? I'm here to tell you this is the good news. I'm a blessed man. I'm a blessed man. Nimetengenezwa kushinda, nimetengenezwa kustawi, nimetengenezwa kuendelea. No devil that can stop me. Listen to me. Haijalishi ndugu zako wamekuuza wapi. Yule aliyekukataa, mwambie uliponikataa ulinipiga teke. Do you understand me? Sometimes kuna watu wana vierere vya kukataa watu. Wakati wanakukataa mwambie uliponikataa, ile siku uliponikataa ni kama ulinipiga kama risasi, uliniachilia kama risasi. Do you understand me? Unaelewa ninachoongea? Because of the presence of God. Maandiko yanasema kwa sababu ya uwepo wa Bwana, Yusufu amepelekwa Egypt. Ameenda kule Misri. Maandiko yanasema Bwana alikuwa pamoja naye. Ogopa sana mtu aliye pamoja na Bwana. Ogopa sana mtu aliye pamoja na Bwana. Sometimes ukiona una dry up spiritually, unajua mimi toka nimekaa Dodoma naona kiroho changu kinashuka. Bwana hayuko na wewe. Anza kutafuta uwepo wa Bwana. Tangu nimeanza ile biashara naona mtaji wangu unakata. Haukati. Tafuta uwepo wa Bwana. Oh God, let your presence go with me. Let your presence go with me. Kwenye dominion, kama unataka kumiliki chochote, ingia kwenye ofisi ya mtu. Ukiingia kwenye hiyo ofisi, toka wewe umeingia, wanaona wateja wanakuja. Bosi ata notice, tangu huyu dogo amekuja, ofisi imebadilika. Tunaona maongezeko ya mauzo. Angalia kitu kilichoendelea. Let me show you something. Maro sata labahades. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye. Kwa tafsiri rahisi, manake uwepo wa Mungu juu ya Yusufu ulikuwa ni visible. Ulikuwa unaonekana. Do you know, mbarikiwa yoyote akionekana mahali, vitu vinaonekana. Hivi wewe umeokoka? Let people ask. Hivi wewe jamaa umeokoka? Toka umeingia hapa hatukabwi na wachawi. Toka umeingia hapa tunaona biashara zinaenda. Toka tumeingia hapa tunaona maduka yanafunguliwa. Listen to me. The sign that the presence of God is with someone. Utaona toka ameingia kwenye hilo eneo mji unafunguka. Watu waliobeba uwepo wa Mungu sio tu kwamba wana unlock blessings kwenye maisha ya watu, wana unlock blessings even in the city.
Wanafungua baraka hata kwenye mji. Watu waliobarikiwa wakiingia kwenye mji wowote, wanaofungua huo mji kuwa ni dirisha la mbinguni. Wangapi wananielewa ninachoongea? Haujawahi kuona kuna mtu akiingia mahali kwenye mji, huo mji wiki hiyo mauzo yanaongezeka. Sometimes I pray because I know even the economy of this city is under us. The day the Son of God will be manifested, utaona watu kutoka mataifa na mikoa wanakuja. Wakati wanakuja, listen to me, the economy of this city will go up. Haujawahi kuona misimu ambayo Mwalimu Mwakasege anakujaga Dodoma. Akisha kuja Dodoma, kitu gani kinatokea? Guest house zinajaa, lodge zinajaa, hotels zinajaa. Maana yake at this time mapato yanaongezeka. How many people understand what I'm saying? Wale ambao walikuwa wanafanya biashara za vitu fulani, wote wanatafuta mwalimu yuko wapi. They follow the man. Hawafuati chochote, wanamfuata mtu ambaye amebeba uwepo wa Mungu, ambaye anauvuta mji uje kwake. I pray for somebody here. Wewe uwe sababu ya watu kuanza kutafuta yuko wapi Lamek, yuko wapi Lamek, yuko wapi Lamek. Then they gather. Watu wote wanajengaga nyumba kando kando ya vijito vya maji. Why? Because they know they will get water. Watu wote wanafunguaga maduka katikati ya location ambayo pamechangamka. Kupitia sisi huu mji utachangamka. Piga kelele haleluya. Piga kelele haleluya. And the Lord was with Joseph. Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Sitaki chochote, nataka uwepo wa Mungu. Do you want dominion? Do you want dominion? Pastor wako anaweza akawa pamoja na wewe. Pastor wako is not enough. Apostle wako anaweza akawa pamoja na wewe. Apostle wako is not enough. You need the presence of God. Unahitaji uwepo wa Mungu. Mchungaji wako hatoshei. Kuna sehemu atafeli. Unamwona, unajua nikiwa na baba mambo yatakuwa sawa. No. You need the presence of God. Maandiko hayajasema hapa. Remember, baba wa kiroho wa Yusufu alikuwa baba yake mzazi. Na ndio maana hata wakati yupo kwenye nyumba yake alimshonea vazi zuri, alikuwa anamtunza vizuri. Alipoota ndoto Yusufu, maandiko yanasema alimwambia baba yake. Maana yake baba yake alikuwa anampa instructions. Mpaka anamuuliza anasema, Yusufu mwanangu, kwa hiyo mimi pamoja na mama yako tutakuja kukusujudia? He was a father. Wangapi wananielewa? Yusufu alipouzwa, baba yake hakumuona Yusufu aliko. But the Bible says Yakobo hayuko pamoja na Yusufu, lakini Bwana alikuwa pamoja naye. Kuna mahali unaweza ukaenda, mimi inawezekana mkono wangu ukawa mfupi, haufiki. But when you have the presence of God, ukifika mahali popote, hapo mahali patastawi because of you. Utaenda kwenye mji wote because of the presence of God, mji utarespond kwako. Visima vya mji vitarespond kwako. Watu wa mji watarespond kwako. Wafanyabiashara wakubwa watarespond kwako. Why? Because of the presence. Because of the presence. Nisikilize kijana. Yusufu alikuwa na miaka 17 in this time. And the Bible tells us alipouzwa Bwana akawa pamoja naye akiwa na miaka mingapi? 17. 17 years. Miaka 17. Wewe una miaka mingapi? Na unajua bana, uwepo wa Mungu ni wa mchungaji, uwepo wa Mungu ni wa mchungaji. Who told you? Na ndio maana malecturer wanawafanyia vibaya. You don't carry the presence of God. Una compromise wokovu wako. Una compromise utakatifu. Sometimes things are becoming hard because you don't have the presence of God. Unanielewa ninachoongea? Unapopoteza uwepo wa Mungu ndio wakati ambapo mambo yanaanza kutokwenda. Mungu awabariki. Asanteni kwa huduma yenu nzuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa ninachoongea? Mwambie jirani yako, hakikisha una uwepo wa Mungu. Maandiko yanasema Bwana wake akaona. Bosi wako ataona. Bosi wako ataona. Wafanyakazi wenzako wataona. Na mji utaona.
Na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mikononi mwake. Sio kwa sababu mimi bosi nina connection, ila kwa sababu udogo ana uwepo usio wa kawaida. So mambo yanafanikiwa mikononi mwa Yusufu kwa sababu uwepo wa Bwana uko pamoja naye. Na maandiko yanasema bosi wake akaona, pastor wako ataona kwamba hili kanisa linaendelea kwa sababu nina watu fulani wanafanya kazi. I love one thing. Mimi napenda watu wenye uwepo wa Mungu. Watu wenye uwepo wa Mungu ni rahisi kuelewa. You don't need to talk to them ili wafanye vitu. Huwezi kuambia leo nenda nikuhubiri. Nenda kaya kuhubiri. Ukiona unatumia nguvu kuwapa maagizo watu, ujuage they don't have the presence of God. Huo ndio ukweli. Mara zote aliye kiongozi wako ata notice ya kwamba umebeba uwepo wa Mungu wakati kila kitu kilicho mikononi mwako kinafanikiwa. Umepewa idara ya uinjilisti, mji mzima unatikiswa kwa injili. Sio umepewa idara ya uinjilisti umebaki kuwa mnacheka cheka tu. Umehubiria wangapi wiki? Hamna. Umehubiri mara ngapi mtaani wiki? Hamna. Unataka kuwa nani? Nataka kuwa kama Bonke. Which Bonke? Bonke wa Nonde. Kuna mji nyumbani kwetu unaitwa Nonde. Unajua Mbeya kule. Ule mji ulikuwa umechakaa chakaa mlimani.